Msifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola ya seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live mwanzo mpaka mwisho, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi 18 inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafuko ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Na yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwa naye hayuko, naye atakuwako. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo, na mwingine hajaja bado. Naye atakapokuja Imempasa kukaa muda mchache, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko. Yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja na wanampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Na zile pembe ulizoziona na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Mungu ametia mioyoni mwao furaha ya shauri lake, na kufanya shauri moja, na kumpa yule mnyama ufalme wao hata na kumpa mnyama ufalme wao hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Nini fundisho hapa? Ufunuo sura ya 17. Mwanamke ni mji mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kumbuka, Papa ni kiongozi wa dini pekee anayesujudiwa na viongozi wa nchi kuliko hata Yesu. Maana yake ni nini? Injili ya Yesu wafalme wa nchi wako tayari kuikata, wako tayari kuikana, ila wakati maneno ya Papa, na mji huo ni Vatikani. Kumbuka, hakuna mji mwingine hapa duniani wenye makao makuu ya Mungu duniani nje na Yerusalemu. Rejea Ufunuo 21 mstari wa 2. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Hii Vatikani, Roma, Italia, kuwa kama makao makuu ya ufalme wa Yesu Kristo duniani ni chukizo ambalo hakuna nabii wala mtume aliyeweza kufunuliwa na Mungu katika hili kuhusu ufalme wa Yesu Vatikani. Na Mungu sio kigeugeu. Ndiyo maana tunaona unashuka mji mpya kutoka mbinguni unaitwa Yerusalemu, kuthibitisha Mungu hajawahi kuwa kigeugeu. Huo uzinzi wa mwanamke kahaba kama kanisa. Vichwa saba ni vilima vilivyo katika Italia, Roma. Ufunuo 18 mstari wa 9, Ufunuo 17 mstari wa 9, Ufunuo 17 mstari wa 9. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Kuvitambua vilima saba inahitajika hekima ya kimungu. Kwa ufupi, mwanamke aliyefunuliwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17, Vatican, Roma, Italia. Mwenye ufahamu na aelewe. Asanteni sana. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie na ili kanisa takatifu ukalitakasa likapate kutii sauti yako na kuacha na ibada za sanamu na kuliteka lipate kukuabudu kwa roho na kweli. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.